Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Bwana, ni Agosti 17, 2026. Nikukaribishe sana katika taarifa zetu za kijamii, na leo tumetembelea mitaa ya Mwananyamala na hapa tunakutana na ndugu yetu William ambaye ana tatizo la mguu ambao alipata ajali ya bodaboda, na kikubwa zaidi akihitaji msaada wa kusafishwa kidonda kwa sababu alishatolewa vyuma miaka 6 baada ya kukaa navyo karibia miaka 6. Sasa hivi anahitaji msaada wa kusafishwa hicho kidonda ambapo ni shilingi 10,000 kila baada ya siku 2. Ndugu yetu atakuja kutueleza mengi sana na historia nzima ya maisha yake. Mimi naitwa Juma Idi Bangela, nyuma kamera yupo director Didi, lakini pia producer wetu ni Juma Shabani ambaye pia tuko naye hapa maeneo ya Mwananyamala, na twende kwa ndugu yetu tumsikie jinsi ya matatizo ambayo yanamkabili, na wewe kama Mtanzania ambaye utashikwa uweze kumsaidia. Karibu sana ndugu yetu, tumekuona una tatizo la mguu, lakini pia kiujumla unaonekana ni mtu ambaye kidogo kama unahitaji msaada kutoka kwa jamii, na ndio maana tumekufikia hapa maeneo ya Mwananyamala. Hebu tupe historia kidogo ya tatizo ambalo umelipata ili wananchi waweze kufahamu.
Mimi nilipata tatizo hili, nilikuwa natoka kwenye harusi, nimepakia bodaboda nyuma, ikatokea gari Land Cruiser imeovertake. Bahati mbaya ilikuja ikanigonga kwenye mguu, ikavunja mguu wangu, zile ngao mbele ya Land Cruiser ikavunja. Sasa wasamaria wema wakanichukua wakanileta hospitali hapa Mwananyamala, nikatibiwa tibiwa hapa Mwananyamala, wakanipeleka Muhimbili, nikawekewa vyuma. Sasa baada ya kuwekewa vyuma nimekaa navyo karibia miaka 6, dawa nikawa sipati, kuja kudresi kidonda, yani inakuwa ni utata, kudresi kidonda tu 10,000. Mpaka rafiki zangu wengine waliokuwa wakija kunitembelea ndio walikuwa wananisaidia, wananipa hela, nakuja hapo kudresi kidonda. Mpaka imefika miaka 6, tuseme mwaka huu kwenye mwezi wa pili ndo rafiki yangu akapata hela akauza nyumba yao hapo Mwananyamala, ndo akanisaidia akaenda kunitoa vyuma hivi.
Kwa hiyo ulikaa miaka 6 ndo mwaka huu vyuma vimetolewa.
Vyuma ndo nikavitoa mwezi kama wa pili ulikuwa ndo nikatolewa hivi vyuma.
Kwa mpaka sasa hivi hapa unahitaji msaada gani?
Kwa mimi sasa hivi nilikuwa naomba.
Ngoja kwa. Yaani hapa sasa hivi mguu una tatizo gani?
Mguu una tatizo bado hujapona vizuri. Tunaona damu kidogo hizi nilikuwa nimesafisha na spiriti hapo.
Na gharama zake za kusafisha ni kiasi gani?
Kwenda kusafisha kidonda ni shilingi 10,000 kusafisha.
Ni kila siku ama unapangiwa siku?
Kila baada ya siku mbili, kila baada ya siku mbili. Yaani ukisafisha leo unakaa siku ya pili yake tena unakwenda kusafisha. Ukiacha bakteria wanakuwa wanatokea wale bakteria wadogo wadogo, na mavumbi haya yakiwa yanaingia ingia tatizo.
Na
anafunga kitambaa hapa.
Mara ya mwisho kwenda kusafisha lini?
Mara mwisho sasa hivi na kama wiki hivi nimekwenda kusafisha. Wiki
Wiki. Maana hiyo umekosa mara ngapi?
Nimekosa mara nyingi. Mara nyingi kwa haina idadi, nimekosa ni mara nyingi. Lakini nikipata na kwenda, nikipata hela na kwenda kusafisha.
Sawa. Maisha yako wewe kiujumla, hebu tupe nani background yako, yani historia yako ya nyuma, yalikuwaje kwanza maisha kabla hapo, kabla hujapata ajali?
Kabla ya hapo nilikuwa ninasoma Azania hapo secondary school, nimemaliza Azania hapo.
Mwaka gani?
Mwaka 90.
Okay, na baada ya kumaliza shule maisha yako yaliendelea vipi? Yaani kwanza ulifaulu ama ulishindwa kuendelea na masomo?
Nilishindwa kuendelea na masomo kwa sababu tena hapo Pata matatizo mengine, mamangu alifariki, ikabidi nikaacha kuendelea tena na masomo.
Uliishia form ngapi?
Nilishia form 4.
Okay, kwa hiyo ukwenda form 5. Sawa. Baada ya mama kufariki, nini ambacho kilifuata?
Ilifuata nikabidi nikawa nipo nyumbani, nikataka kuzamia. Rafiki yangu mmoja akawa anataka kusafiri kwenda South Africa, na mimi ikabidi tukazamia au tukaondoka.
Ulienda South Africa.
Yeah.
Maisha ya South Africa yalikuwaje?
Ni hivyo hivyo, magumu. Ni magumu.
Hebu funguka kwanza, tuambie historia, yani maisha ya kule South Africa. Ulikuwa na nia ya kwenda, baada ya kufika kule uliishi miaka mingapi na ukarudi Tanzania?
Nilienda kule niliishi mwaka mmoja. Nilipokaa pale mwaka mmoja, rafiki yangu nilikuwa nimeenda naye alikuwa amepata rafiki mwanamke wa kizungu, akamchukua akaenda naye Holland. Alikuwa anataka zile skeleton, mpingo wa Masai wale. Akaja hapa akachukua mnani skeleton kidogo akampelekea, alimpa na hela, baadhi ya hela akampelekea ule vinyago. Baada ya hapo akaja hapa akaniona, akanambia, bwana, nimepata oda kule, sasa jitahidi na wewe huku unatafuta hela uweze kuwa unanunua hata hivi vinyago, tembo, twiga uweke hapa, nikienda hivi naende nao nikauze kule nikutu. Sasa mimi nikawa sina msingi mpaka sasa hivi, na yeye anakwendaga anarudi, anaenda anarudi, akirudiga anakujaga anakuja kunitafuta.
Wewe kwa nini ulirudi?
Mimi nilirudi, nilikuwa sina sasa kazi kule, sikuwa na kazi ya kufanya, na hela nilikuwa sina mtaji wa kununua bidhaa yenyewe.
Okay, tumesikia ulipitia katika masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya. Hebu tuambie nini chanzo?
Chanzo ilikuwa ndo hivyo, umekaa mawazo mengi, huna shughuli ya kufanya. Hasa ukatokea kuna marafiki wengine walikuwa watu wa kuvutavuta bangi, madawa, wakawa wanakuja nao, unavuta bangi, madawa, lakini sio nani nzuri kutumia katika jamii zetu sisi. Kutumia madawa sio vizuri, naathirisha kwanza mawazo, fikra, inakuwa finyu.
Ulivyoanza kutumia madawa ulipata athari gani kubwa ambao unasema kwamba mpaka sasa hivi unaijutia?
Kwanza nimekosa watu kutokuniamini, hilo la kwanza. Nilikuwa na marafiki, baadhi ya marafiki wananipenda, lakini waliona kama natumia madawa wakawa waniamini wengine, lakini wakatokea wengine wanaoniamini, kama huyo akauza nyumba yao, akaja akanifuata, akanambia twende nikakutoa hivi vyuma, najua ukitoa hivi vyuma tutafanya jambo lingine. Anataka,
Huyo rafiki yako aliyekulipia kutoa vyuma alikuwa anajua unatumia madawa kabla ya ajali?
alikuwa anajua kabla, alikuwa anajua nilikuwa situmii, lakini baadaye nilipokwenda South nikarudi nikawa natumia. Vijana wengi wa Kitanzania wanatumiaga madawa, na yeye hiyo akawa anaijua, lakini hakuifuatilia sana. Akasema yeye nitafanya mpango ufuatilie, na yeye ndo akanifanyia hapa mpango, nikaanza Methadone.
Ulipita methadone.
Huu mwaka wa tatu,
Kwanza madawa ulitumia kwa kipindi cha miaka mingapi?
mitatu, miaka mitatu nimetumia.
Ulikuwa unatumia madawa. Baada ya hapo methadone umekaa miaka mingapi?
Methadone huu unakwenda huu mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Kwa hiyo umeacha.
Methadone sijaacha bado, na nimeacha kabisa.
Yaani umeacha kabisa madawa na upo methadone.
Mimi niko Methadone hapa Mwananyamala hapa, na ndo nimetokea hapo, ndo kaka kaniona.
Na ulikuwa unatumia labda kwa wale wanaotumia sindano ama ulikuwa unatumia hivi hivi?
Nilikuwa natumia hivi hivi, natumia na bangi. Ile cocktail wanaichanganya kwenye bangi unavuta.
Wewe nyumbani mpaka hivi sasa upo na familia au upo na mke na watoto au unaishi peke yako?
Mimi naishi peke yangu na kaka yangu, mtoto wa mamangu mdogo, ndo naishi naye.
Mnakaa kwenye nyumba ya familia ama mmepanga?
Nyumba ya familia
Ambao ni ya nani?
ya mama yetu huyo mdogo ndo ametuachia, amemwachia huyo mtoto wake yani.
Yeye kwa
Yupo hapa hapo Mensadon hapo. Kiongozi hapo Mensadon.
mama mdogo. Mdogo wako.
Mama mdogo wangu ndo tuseme mimi namuita kaka. Mama mdogo yeye yuko Mwanza. Alikuwa anakaa hapa, sasa hivi yuko Mwanza.
Kwa hiyo ni mkazi hapa hapa Mwananyamala.
Mimi ni mkazi wa hapa hapa Mwananyamala, nilikuwa Makumbusho, sasa hivi niko hapa Mwananyamala, hapa mbele hapo serikali ya mitaa nyuma.
Ni kwa kiasi gani unaweza ukasema haya uliyoyapitia ya madawa ya kusafiri, lakini pia umekuja umepata ajali, mpaka hivi sasa umekikosa nini katika maisha yako? Yaani familia ya kuishi wewe labda na mke ama mchumba ulipitia ama ndo yameishia hivyo?
Hiyo tuseme imeishia hivyo, kwa sababu ningekuwa labda sasa hivi ningekuwa na mke nimeoa au mtoto ningekuwa naye, lakini nilipokuanza kuvuta vuta madawa haya mambo ndo yakameishia hivyo.
Okay. Na labda mtu akitokea akusaidie, ulikuwa unahitaji kitu gani kwa upande wa watu binafsi, jamii kwa ujumla ama serikali, ulikuwa unahitaji kitu gani?
Mimi mwenyewe nilikuwa nachoomba kama ungeweza kunisaidia mtaji au kazi ya kufanya ningekuwa nafanya. Au mtaji, ningepata mtaji ningeweza kufanya biashara, tafute biashara ya kuifanya. Maana rafiki zangu wengine wapo wanafanya fanya biashara na wanaendelea vizuri.
Ungependa biashara gani?
Kama hiyo kuna vinyago.
Una ujuzi wa kuchonga vinyago?
Ujuzi sina, nilikuwa nakaa nao watu wale wanaochonga pale Mwenge. Nilikuwa nakaa nao. Sema tulikuwa kuna banda moja la rafiki yangu huyo, ilikuwa la babake. Aliacha, ndo tulikuwa tunaenda hapo tunauza. Tunawakaribisha wateja wakija kununua bidhaa, tunawakaribisha na sisi tunapewa chochote kitu. Na kwa sasa hivi sasa yeye yuko nje pale, amemwajiri mtu mwingine Mwenge. Duka lilikuwa ni kisehemu cha babake duka, na watu wanaochonga wanaleta bidhaa wanaweka.
Kwa hiyo wewe unatamani mtu akusaidie ili ufanye biashara ya kuuza vinyago.
Biashara kuuza vinyago, biashara yoyote ile itakayotokea, mimi niko tayari kufanya.
Na sasa hivi unafanya shughuli gani ambayo labda inakuingizia kipato ili uweze kuishi, uweze kula, au ndo unamtegemea kakako?
Namtegemea kaka yangu, lakini nakuwa ninafanya kazi za kuokota makopo au kazi, mtu akiwa na kazi hizi ndogo ndogo wananiita, naenda kufanya kazi, ndo napata kipato cha kula. Au natembea naokota na kaka kanikuta naokota okota chupa. Na mtu akiwa na kazi, kwa sababu wengi wananijua Makumbusho, nikipita tu wananiita njoo ile, njoo ufanye hapa kazi hivi, nafanya kazi napata hela. Siku zinakwenda, ndio hiyo.
Mguu wa umi licha ya kwamba wasema unatoa damu.
Unauma wakati wa usiku, kuna kipindi unauma wakati wa usiku, nikilala kama nikiwa nimeunyoosha nashangaa unakuwa unauma. Hata baadhi ya watu wengine wananiambia bwana, huo bado haujapona vizuri, vyuma ulikaa navyo muda mrefu, inabidi upate matibabu.
Sasa na kweli nakuja kuangalia tena nikakuta damu inatoka yenyewe tu kidogo kidogo. Nikabidi ndio hivyo hivyo tena namuomba Mungu. Basi nikiwa nimeenda kanisani nachukua mafuta ya upako napaka. Na hapa naona mafuta ya upako mengi ndio yamenisaidia. Ndio nilikuwa natumia, yani dawa ni mafuta ya upako kwa mimi nilikuwa natumia. Maana nilikuwa naenda kusali kwa Kuhani Musa Kimara kule Temboni. Na bila kwenda kule nadhani mguu ulikuwa usingepona. Usingepona kusema ukweli. Ulikuwa na matatizo sana mguu. Umenisumbua sana.
Sawa. Labda kitu gani ambacho ungependa kuwashauri vijana wenzako ambao wanatumia ulabu ama madawa ya kulevya, lakini wewe umejipeleka ama umepelekwa methadone na umeacha, wale ambao wanaendelea na vijana ambao wapo sana maeneo haya wakifanya hayo mambo hapa Mwananyamala, unawaambia nini?
Nawaambia wajitokeze. Wajitokeze waje Methadone hapo Mwananyamala, kwa sababu wapo makao. Hata mimi wananiulizaga, wapo vijana wengine ambao wanatumia dawa. Nasema wapo baadhi wanatumia madawa, wengine wamejificha ficha. Na wanatembeaga mitaani kuwatafuta na kuwaleta. Kama leo nimeona wamewaleta kama watatu hivi. Wanakujaga. Sasa nasema vijana ambao wanatumia madawa waache, waje wapate tiba ya Methadone. Wakipata tiba ya Methadone mbona watakaa vizuri. Kama mimi hapa sasa hivi, yani nilikuwa siambiwi wala sisikii. Lakini sasa hivi unavyoona kwa sasa hivi, yani mpaka tunaongea mimi na wewe, na kama wiki hivi ya tatu sijakunywa dawa pale. Nilikutwa nimekunywa pombe. Wakanisimamisha, wakasema bwana, kwa sababu umekunywa pombe na hawataki mtu kunywa pombe inaleta madhara na ile Methadone. Kabla ya kuanza dawa inatakiwa upewe kwanza somo ili uwe unakuja kunywa dawa kwa malengo.
Kwa hiyo hujanywa tena pombe
Sijanywa tena pombe tangu maana nilidondoka, nishadondoka kama mara mbili.
kwa sababu ya pombe?
Wanakunywa kisungula ile pombe kisungula ile. Sasa nikadondoka kama mara mbili, viongozi wakanipima wakanikuta kweli na nani pombe. Wamenizuia, lakini sasa hivi wanakuwa wanakuja wananipima, wananiangalia, wananiambia mpaka wiki ijayo ndo tutakuwa.
Kwa nini unatumia pombe na unajiona una matatizo na upo methadone? Kwa nini unatumia pombe au umekata tamaa ya maisha?
Sijakata tamaa ya maisha. Basi alikuwa rafiki, unakuta wanakuja wakati mwingine wana hela na wengine wameacha kuvuta haya madawa, wanakunywa pombe. Sasa ukuta ukiwakataza bwana sijui usinywe pombe, wanakuwa ametaka kufurahi kunywa pombe, anakununulia pombe ile kisungula cha 2000 au cha buku. Inabidi nachukua, tunakunywa, tunafurahi, tunaongea. Basi
Kwa ndo nakuuliza kwamba kwa nini unakubali mtu akushawishi unywe pombe na unajijua haupo katika hali nzuri? Kwa nini unakubali?
kwa vile nakuwa na mpa na yeye moyo kidogo wa kuwa na furaha anapoona yuko na mimi, kanunulia pombe na mimi nabuda nakunywa kidogo, sio kama nitake ninywe ile pombe kwa wingi, nakunywa tu kidogo basi. Sitaki kunywa ile pombe kwa wingi sababu najua ina madhara na tushaambiwa kwamba ukinywa pombe unatumia na methadone ina madhara. Unaona?
Kwa hiyo hautorudia tena.
Sitarudia tena. Na kama sasa hivi na kama wiki ya pili inakwenda
Pale unaingia kila siku methadone ama unaishi pale?
kila siku nakuja naishi hapa mbele Mwananyamala, nakuja hapa methadone kila siku hapa.